Harmonize aliweza kuulizwa swali na waandishi wa habari, akaulizwa hivi, unaona ni poa Diamond Platnumz angepewa nomination ya kuingia kwa tuzo za Grammy? Harmonize alijibu aje? Alisema huwezi ukapewa tuzo kwa kusalimia. Mwijaku hakunyamaza. Mwijaku ameweza naye kuongea na waandishi wa habari akasema Diamond Platnumz hawezi kuimba, anabebwa na beat. Na Mwijaku anasema akipewa beat kama ile ya yaani akiweza kupewa beat anaweza akamshinda Diamond. Hebu tumsikize Mwijaku.
Diamond ana deserve, amefanya vitu vingi sana kwenye Komasava imeenda viral eh?
Acha kelele. Kwa nyimbo gani? Kwa kuimba vipi? Ameimbaje? Nitajie lyrics moja kwa sababu unajua. Zaidi ya ngonga dada. Nenda nyimbo imba. Sio kidogo. She, hizi ni tuzo. Hatuangalii mabiti. Ndio maana kuna maproducer wanashindana. Ukiniambia Stukiz ameshinda best producer, I agree. Nyimbo zote za Mwambino ni Stukiz ndio ameplay part yake.
Okay.
Pale unatia mimi Stukiz akinitengenezea beat azomtengenezea Mwambino, mimi natoa bwana anakuwa msanii mkubwa.
Kivipi yani? Kivipi?
So hauandiki unafanya acha sana sasa ni wazi hilo.
Kwa maana Diamond anabeba na beat ama?
Mwambino anabebwa na beat. Humwambia mwache Stukiz, twende Mburahati tukachukua maproducer wadogo. Moko ni pale, mbona mpi Moko kazi? Moko anataka uimbe kori kauke. Anamkwepa Moko. Moko anamkopa mara hata kuandika ajui. Moko kamwomba njoo tufanye kazi mara tatu bure, kamkimbia. Anataka producer play party kwake iwe kama anachomenya tu.
Sasa uone kama hapo nambeza pia Stukiz.